Tafadhali karibu sana katika Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, jitambulishe.
Asante sana. Jina langu ni Susan Nakhumicha Wafula, waziri wa afya kutoka Kenya.
Naam, umeshiriki katika mikutano hii ya afya, kuna ile ya huduma ya afya kwa wote, Universal Health Coverage, lakini pia utashiriki mkutano wa kifua kikuu ama TB. Hebu tueleze katika masuala haya, Kenya iko katika nafasi gani?
Asante sana. Nitaanza na swala ambalo lililo kubwa zaidi ni afya kwa wote. Sisi kule Kenya tume sasa ita afya mashinani. Hiyo ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaweza kupata afya pale yupo ama karibu na kwake nyumbani. Hii ni kumaanisha ya kwamba ukienda hospitalini upate matibabu, usiwe unaenda muda mrefu bila kupata matibabu. So katika kufanya hii afya kwa wote na afya mashinani, tumetambua vipengee vinne vya mambo ambayo ama masuala ambayo lazima tuyatimize ili kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata afya kwa wote. Jambo la kwanza ni kuhakikisha ya kwamba kuna dawa na kuna commodities za afya za kutosha, ili kwamba ukienda kwenye hospitali utapata dawa iko, utapata vifaa za kufanya diagnostics, utapata za kufanya testing na hizo zote utazipata. Hiyo ndio kipengee cha kwanza ambacho tumetumia katika kuhakikisha kuna afya mashinani. Kipengee cha pili cha afya mashinani ni kuhusu wauguzi, ya kwamba kuna madaktari, kuna nurses na wale wote ambao wanahitajika katika kupeana huduma ya afya tuwapate wako huko. Serikali sasa tumesha wa train, kuwapa mafunzo wale wauguzi wa mashinani, community health promoters, 100,000, 100,000.
Kuwapa mafunzo,
Hawa 100,000 katika nchi mzima, kila mmoja wao atashughulikiwa nyumba 100. Na tumewapatia kits ambayo iko na madawa yale ya kuanzishia kama dawa ya minyoo, dawa ya kutibu maji, vifaa vya kupima pressure, hivyo tumeshawapatia.
Vifaa vyote vinavyohitajika.
Lakini pia tumewapatia kitu cha muhimu sana ambacho ni chombo kama simu ambacho wanaweza tumia ili kunakili mambo ambayo yako kwenye kila nyumba. Jambo la tatu, Kenya tunataka kutumia teknolojia kuhakikisha ya kwamba tunafikisha huduma ama afya mashinani. Tunataka kuhakikisha ya kwamba hospitali zote kuna vile zinaweza kuongea na each other kuhakikisha ya kwamba afya inatumika. Na pia mgonjwa ikihitaji ya kwamba labda records zako zinatakana kutoka afya level moja hadi kwenda nyingine, unazipata ziko kule. Sasa hautaambiwa ya kwamba subiri tukafungue kitabu ama kadi ama subiri tembea na hizi record ama tembea na hii scan ama hapana. Unataka kutumia teknolojia kuhakikisha ya kwamba pale ambapo utaenda kupata huduma utapata record zako zikiwa ziko sawa sawa. Jambo la nne ambalo ni la muhimu zaidi katika kipengee chetu cha afya mashinani ni kuhakikisha ya kwamba tuko na health financing, yani kwamba ufadhili wa afya
Ufadhili wa afya, sababu hiyo ndio changamoto kubwa Kenya, watu wengi wanapoteza maisha.
kubwa. Watu wengi wamepoteza maisha, na kama sio kupoteza maisha, wengi wanachelewa kwenda kutafuta huduma ya afya kwa sababu hawana mashinani, hawana pesa, na pia wengi wanaenda wakati wamechelewa sana. Na unajua kuna ugonjwa ambao ukienda mapema unatibika. Kwa mfano saratani, ukienda ufanyiwe screening mapema inaweza tibiwa vizuri na ikaisha na ikapona. So tunataka kuhakikisha ya kwamba kuna ufadhili wa kutosha. Ile ambayo tumefanya, tuko na ile tunaita National Health Insurance Fund, bima ya taifa.
Mfuko wa bima ya afya taifa.
Ehe. Sasa tunataka kuitengeneza ama kuireform ile iwe kwamba inahudumia kila Mkenya. Tumetengeneza package, essential package ya kwamba kila Mkenya unajua ya kwamba huduma yako ya afya inaanzia hapa mpaka hapa. Na katika hii essential package tunapatia umaarufu sana kuboresha afya, yani kupromote afya.
Kuchagiza afya,
Pili tunapatia umaarufu ile kuweza kuhakikisha ya kwamba magonjwa hayapo, kuprevent, kuzuia magonjwa.
Kuzuia
Alafu pia tunafanya rehabilitative services, wale ambao wako na magonjwa ambayo ni ya muda mrefu, wahakikishe ya kwamba wanahudumiwa, saratani, kisukari, ugonjwa kama hiyo, tuhakikishe pia kuna rehabilitation. Na sasa tena ulimwengu mzima sasa hii tuko na mambo mengi ambayo ya ugonjwa wa mental,
masuala ya afya ya akili.
afya ya akili, kuhakikisha ya kwamba haya mambo ya masuala ya akili pia yanahudumiwa. Kwa hivyo tumetambua hizo vipenge vinne ambavyo tumeanza na Kenya kule kuanzia tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu, ambaye ni wiki 4 tu zimebaki. Tunaenda sasa kuanza officially Ile kuzindua sasa, kuzindua rasmi afya kwa wote, afya mashinani.
Kuzindua rasmi. Aha. Na sasa kwenye ugonjwa wa kifua kikuu, kwa sababu eneo la Afrika Mashariki linabeba pia mzigo mkubwa sana wa kifua kikuu.
Asante.
Kenya mnafanya nini ili kutokomeza ugonjwa by mwaka 2030?
Asante sana. Kwanza, ugonjwa wa kifua kikuu Kenya, Wanakenya wanapata matibabu ya bure, lakini tuko na changamoto chache hapa na pale. Kwanza unapata kama hizi vifaa ambavyo zinatumika katika kupima ugonjwa wa TB mara nyingi ziko bei kali na mara nyingi sana hazipatikani kwenye zahanati ama kwenye vifaa pale kwenye hospitalini.
Changamoto gani?
Kwa hivyo tunaongea na wafadhili na wahisani kuhakikisha ya kwamba hizi vifaa vya kutumika katika kupima TB viwe vinapatikana katika kila zahanati na kusiwe na shortage, yani isiwe out of stock, iwe ya kwamba inapatikana kila wakati. Na nataka kushukuru kwa sababu ile juzi tulikuwa kwenye mkutano hapa wa kumaliza TB kufikia mwaka wa 2030, ya kwamba kuna kampuni ilitangaza ya kwamba sasa bei ya zile vifaa za kupima wanashukisha by 20%.
2030,
Tunataka kushukuru sana katika hiyo kupunguza hiyo, kwa sababu hiyo itasaidia watu wengi sasa kuweza kupata hiyo kupimwa, kwa sababu TB cha muhimu kwanza ni upime, ijulikane kweli hakika uko na TB, kisha uwekwe kwenye dawa.
20%.
So nataka kushukuru sana wale wafadhili ambao wamesema hiyo bei itashuka chini, lakini pia nataka nijiulize, mbona sisi watu wote, kwanza wale wafadhili na wale ambao wana manufacturers wa hii dawa, wanaotengeneza dawa, wanatengeneza hizo vifaa, mbona tusifikirie lile jambo moja ambalo tunastahili kufanya kumaliza ugonjwa wa TB?
Wanaotengeneza dawa
Kwa sababu unajua, kwanza kulikuwa na COVID, muda mfupi tu tumekuwa na vaksini ya COVID, na sasa watu tunatembea freely, watu wanatangamana pale.
ambalo ni Aha.
Mwanzo COVID ilikuwa imefanya watu hawatembeleani. Nina uhakika ya kwamba tukiweka pesa kwenye sayansi, research and development, tutapata vaccine, utafiti na maendeleo ya sayansi, tutapata vaksini ya hii TB ama pia tupate tiba ya mara moja, lakini cha muhimu ni kukinga watu wasije wakapata ugonjwa wa TB.
Utafiti na maendeleo ya sayansi
Na unajua huu ugonjwa wa TB sana sana unaambukizwa katika wale ambao wako kwenye maeneo duni, wale ambao wenye pia hela mapato yao ni machache, pale kwenye sehemu ambayo pia usafi ni wa chini, aeration ya nyumba iko chini. So inahitajika sisi wote, watu wote kama jumuiya mzima duniani ya kimataifa, tukaweze kuangalia ni vipi tunaweza pata hii vaksini ya TB ili tukaweze kusaidia wale wengi ambao hawawezi kujisaidia.
ya kimataifa. Asante sana, nakushukuru sana. Na kuna chochote unapenda kuambia Wakenya kuhusu afya?
Mimi nataka asante sana. Nataka kushukuru kwanza hii redio na hii nini ya kimataifa kwa kunipatia fursa ya kuongea, na si kuongea tu na Wakenya but kuongea na taifa mzima na pia mataifa yote ambayo yamenisikiza. But nataka kuambia Wakenya ya kwamba kuja kwangu hapa New York kumetufungua macho na imenitayarisha ya kwamba yale mambo ambayo tulikuwa tumepanga tukisema tunazindua mwezi wa 10, we are on the right track. Kile ambacho tunafanya tuko kwenye laini sawa. Kwa hivyo wanipatie muda kama waziri wao wa afya, wapatie muda rais tarehe 20 mwezi wa 10 waone vile tunazindua na pia vile tutaendelesha mbele afya ya Wakenya wote.
Asante sana.
Asante, nashukuru.